Padre Augusto Kipatanisho, mkurugenzi wa miito, Mheshimiwa sana Monsinyori Paulo Mlia, mpendwa Baba Paroko na mawakili Baba Paroko katika parokia hii ya Mtakatifu Yosefu mume wa Bikira Maria Mwenge, wapendwa mapadre wapya, waheshimiwa mapadre wote, watawa, wanafamilia, baba na mama, nanyi wapendwa familia ya Mungu. Mungu ni mwema na kila wakati. Tumrudishie Mungu sifa na shukrani. Ametueleza Baba Paroko katika utangulizi kwamba leo tunakusanyika hapa kwa lengo la shukrani kwa Mungu, na tunamshukuru Mungu kwa zawadi aliyotupatia kama wanakanisa, lakini hasa kama familia ya Mungu katika parokia hii ya Mtakatifu Yosefu mume wa Bikira Maria. Na tunamshukuru Mungu kwa sababu aliyekuwa mtoto wetu, aliyekuwa ndugu yetu, kijana wetu, akifahamika kwa jina la Victor Zawadi, katika mpango wa Mungu tarehe ya 9 ya mwezi Januari alipewa hadhi mpya, akafanywa kuhani katika kanisa la Mungu. Tumshukuru Mungu kwa furaha hiyo. Basi tunaungana naye katika sadaka hii ya shukrani, sala yake ya shukrani, akimwambia Mungu mwenye nguvu amenitendea makuu na jina lake ni takatifu. Amechagua kusali misa ya mama yetu Bikira Maria, Malkia wa Rozari Takatifu, akimwomba mama amsaidie kushukuru kwa sababu yeye mwenyewe anamshangaa Mungu kwa makuu yake. Hivyo ndugu zangu, tunapokusanyika hapa katika ibada hii ya misa takatifu, tunalitafakari fumbo la daraja takatifu la upadre. Ametueleza Baba Paroko katika utangulizi kwamba hii ni zawadi, zawadi kutoka kwa Mungu. Na kama ni zawadi, basi zawadi inaleta mambo matatu kwetu. Kwanza, anayetoa zawadi, alafu zawadi yenyewe, alafu anayepokea zawadi. Anayetoa zawadi ya upadre ni Mungu. Hivyo Padre Victor Emmanuel Zawadi, umshukuru Mungu kwa kuwa siku ile ya Alhamisi Kuu Yesu alipokuwa akiweka sakramenti ya daraja takatifu, ulikuwa katika wazo la Mungu, na kama usingekuwa katika wazo hilo, basi usingekuwa padre. Hivyo tunamshukuru Mungu aliyekuweka katika wazo lake na basi akapenda kushirikisha ukuhani huo. Halafu anayepokea zawadi ni sisi familia ya Mungu. Tuna wajibu wa kupokea zawadi hiyo kwa shukrani, kama tunavyopokea zawadi nyingine zote tunazopewa. Zawadi hii ni kubwa zaidi kwa sababu imo katika mpango wa Mungu wa ukombozi. Upadre ni zawadi anayotoa Mungu kwa mwanadamu dhaifu ili aweze kuwatakasa watu na kutolea sadaka. Ni mwanadamu anayetwaliwa kati ya wanadamu wenzake ili amhudumie Mungu, ayahudumie mambo yanayomhusu Mungu. Halafu sisi tunaopokea zawadi hii tunayepewa padre, tuna wajibu wa kumsaidia padre kuhudumia mambo ya Mungu. Tuna wajibu wa kuyafuata na kuyatafuta mambo ya Mungu kwa padre na si mambo mengineyo. Tumsaidie padre aendelee kubaki kuwa zawadi kwa familia ya Mungu. Na katika muktadha huo, zawadi yenyewe ni padre. Zawadi hii inapaswa kujitahidi kuendelea kuwa zawadi, inapaswa kujitahidi kubaki kuwa zawadi. Tukiwa katika familia zetu, tukipata mtoto tunasema mtoto ni zawadi ya Mungu kwa wanandoa, si ndivyo ilivyo? Sasa tukipata mtoto tunategemea mtoto huyu atakuwa baraka, atakuwa baraka kwa familia, atakuwa baraka kwa wazazi. Na mtoto anapozaliwa tunategemea aendelee kuwa mtoto, aendelee kuwa mwanadamu, aendelee kukua katika maadili, katika kimo na hekima, akimpendeza Mungu na watu. Sasa ikatokea mtoto amezaliwa, ikapita miezi 6, amezaliwa vizuri kabisa, alafu yale macho mawili yakatoka, likaota jicho moja kubwa hapa, alafu yale masikio yakahama yakahamia tumboni. Mtaendelea kufurahia hiyo zawadi? Mtaendelea kuifurahia?
Zawadi ikibadilika inakuwa kitu cha kutisha, inakuwa kitu cha kutisha kabisa. Huyu mtoto watu wataanza kumkwepa, baba yake na mama yake wataanza. Pili kwa Wakorinto ile sura ya 4 aya ya 7 anasema, tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu na si ya wanadamu. Umepewa adhama hiyo ili Mungu atukuzwe ndani ya mwili wako. Utumie vipawa na vipaji ulivyo navyo kwa unyenyekevu mkubwa, ukiwasaidia watu kama baba wa familia ya Mungu. Na basi katika ubinadamu wetu tujue kuwa tuna madhaifu mbalimbali. Uwe tayari pia kusema samahani, uwe tayari kuwapokea unaowahudumia katika hali zao. Katika ikitokea umechelewa kwenda kwenye huduma uliopaswa kwenda saa 4, ukaanza saa 4 kamili, usiseme ukaanza saa 4:30 au saa 5, usiseme kwamba mwalimu achelewi kipindi. Kama kipindi ni saa 4 ukaenda saa 5, ulichelewa, si ndio? Basi uwe tayari pia kusema samahani kwa familia hiyo ya Mungu. Epuka sana kiburi, epuka majivuno. Umepewa ukuu mkubwa sana na watu watakuja kwako wengi wakitaka utajiri wako, wakitaka weledi wako katika mambo mbalimbali. Uwe tayari kujifunza, uwe tayari kuwatangulia mababa waliotutangulia, wenye uzoefu na wenye mamlaka katika kanisa, waweze kukuongoza ili uweze kuwa padri mwema na mtakatifu. Utambue kuwa upadre wako haubadilishi sheria za asili na utaratibu mzuri wa ulimwengu. Hivyo uking'oa wakati wa kupanda au ukipanda wakati wa kung'oa, utajiletea matatizo makubwa na utapata tabu sana katika utume wako. Katika somo la kwanza tumeelekezwa kwamba Nabii Yeremia anatuambia umewekwa uweze kung'oa na kubomoa, uweze kuharibu na kuangamiza, ili uweze kujenga na kupanda. Lengo la kubomoa au kung'oa si kung'oa tu, lengo lake liwe kujenga na kupanda. Hivyo jitahidi utumie vipaji vyako kujifunza ni wakati gani wa kung'oa na nini cha kung'oa. Uking'oa ambacho kingepaswa kipandwe au upande ambacho kinapaswa king'olewe, itasababisha maumivu kwa familia ya Mungu. Mpendwa sana Padre Victor, katika kanisa la Mungu upadre wako una hadhi kubwa, una hadhi kubwa sana. Umeinuliwa mno, na ndiyo maana upadre ni fumbo. Hatuwezi kulielezea sana katika akili zetu za kibinadamu. Hivyo katika ukuu huo wa upadre haupaswi kurudia mara kwa mara na kueleza watu kwamba wewe ni padre. Ukiona umefikia sehemu ukaanza kuwauliza watu, mnajua mimi ni nani? Yaani sehemu ambayo ulipaswa ufanye hivi ukafanya kinyume chake, alafu unataka kuambia watu unajua mimi ni nani? Hapana, upadre wako haukufanyi uepuke au ukupe uhalali wa kwenda kinyume na taratibu za kiulimwengu ambazo ni njema. Katika somo la kwanza, Nabii Yeremia ametufundisha pia kuwa makuhani au mapadre wamewekewa maneno ya Mungu katika vinywa vyao. Hivyo padre ni mjumbe wa Mungu, na Mheshimiwa sana Padre Victor, upeleke ujumbe huo kwa Mungu. Usitafute ujumbe wako, usitafute umaarufu kwa kutunga vichekesho na comedy kwenye mahubiri yako. Chukua muda, tengeneza mahubiri yanayojikita katika neno la Mungu. Waamini wako wakikudai kuchekeshwa, waelekeze TikTok au kule kwenye channels ambazo zina vichekesho vizuri. Si kazi yako kuchekesha, kwa sababu katika teolojia yako na filosofia yako hukufundishwa sanaa ya kuchekesha. Hivyo unaweza ukawachekesha watu wakavunjika mbavu na usiweze kuwarudisha katika hali njema. Hivyo jitahidi sana kuupeleka ujumbe wa Mungu uliowekwa katika kinywa chako. Ulipopata daraja takatifu ya ushemasi, ulikabidhiwa neno la Mungu, na katika upadrisho wako ulijiweka wakfu katika utume, na baba askofu akawakabidhi wewe pamoja na mapadri wenzako Biblia takatifu na mshumaa. Vitumie hivyo kulilisha neno la Mungu. Na neno la Mungu linabeba sura mbalimbali. Katika majonzi litaleta faraja, katika uovu litakata. Ukiona umechukua upanga alafu ukamkata mtu, siku ya kwanza akacheka, siku ya pili akacheka tena, siku ya tatu akacheka tena, inabidi utafakari au ukaangalie upya makali ya upanga wako. Neno la Mungu ni upanga.
Watu yanayowapa watu hadhi ya kuwa kweli wana wa Mungu. Pendwa Padre Victor, wewe ni baba wa wote katika familia hii ya Mungu, na popote pale utakapohudumia watu, epuka sana utengano kati ya watu, epuka sana kuwabagua watu. Na katika waamini wako wengi utatambua kwamba kuna waamini wako ambao wakiamka asubuhi wanavua nguo chafu ili wavae nguo safi, wafunge tai, waende kazini. Na katika waamini hao hao wapo ambao watavua nguo safi ili wavae nguo chafu waweze kwenda kazini kujipatia kipato. Hao wote ni wa kwako, wote kabisa ni wa kwako. Usiwatenge watu, usiwabague watu kwa sababu yoyote ile. Ukifanya hivyo utafurahia utume wako na utaendelea kuwa baraka kwa familia ya Mungu. Mwisho kabisa, Padre Victor, majina yako yana maana kubwa sana. Neno Victor maana yake ni mshindi. Tunakuombea unapotushirikisha sala yako ya shukrani ukisema, mwenye nguvu amenitendea makuu na jina lake ni takatifu. Tunakuombea ili uendelee kuwa mshindi katika utume. Alafu wewe ni zawadi, na hata jina la baba yako ni Emanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Yaani popote utakapokuwa ujisikie kwamba wewe ni zawadi kwa familia ya Mungu, alafu wewe unashika nafasi ya Mungu kati ya watu, wewe ni Mungu pamoja nasi. Alafu katika hayo yote basi ujitahidi kuwa mshindi, na sisi familia ya Mungu tunakuombea ushindi daima katika utume, uendelee kufanyika baraka kati yetu na uendelee kumtukuza Mungu katika nafsi yako, ili sisi tupate wokovu na Mungu aendelee kutakatifuzwa. Hongera sana Padre, hongera sana. Mungu.